Hapo tulisoma maneno ya Abdullah ibn Mas'ud. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu ya Sharh Lum'ati al-I'tiqad. Darasa iliyopita tulisoma matni ya Lum'a ambapo tulisoma maneno ya Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu aliposema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, na vivyo tukasoma maneno ya Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, maneno ambayo tuliweza kuwasherehesha. Yote haya yanaonyesha الترغيب في السنة والتحذير من البدع, inaonyesha kuhamasisha kushikamana na sunna na kutahadharisha bid'a. Na katika sharh tumesoma namba 1 maneno ya Ibn Mas'ud, na vile vile maana ya tabi'u, na vile vile maksudi ya qad kufitum. Namba 2 anasema min aqwali tabi'in, katika maneno ya matabi'in ni maneno aliyosema Amirul Mu'minin Umar bin Abdul Aziz almauludu sana 63, mwaka 63 Hijiria, almutawaffa sanata 101, mwaka 101, 101. Qawlan, miongoni mwa maneno haya ni maneno haya Amirul Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz aliposema maneno yake haya aliyoyasema, yatadhammanu ma yati, yanakusanya mambo yafuatayo. Iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول ابن عثيمين رحمه الله تعالى: وجوب الوقوف حيث وقف القوم، يعني بهم النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه فيما كانوا عليه من الدين عقيدة وعملا، لأنهم وقفوا عن علم وبصيرة، ولو كان فيما حدث بعدهم خير لكانوا به أحرى.
Ahra. Naam, anasema miongoni mwa mambo ambayo yanamaanishwa au yanakusudiwa au ambayo ni mjumuisho wa maneno ya Umar ibn Abdul Aziz, maneno haya yanaonyesha wujubu alwuqufi haithu waqafa alqawm, wajibu wa kusimamia, wa kusimama pale waliposimama watu, yani kuchukua akida yao bila kuzidisha wala kupunguza, kuchukua manhaji yao bila kuzidisha wala kupunguza. Yani bihim, anakusudia qaum an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabu, anakusudia mtume na masahaba wake. Fima kanu alayhi min ad-din aqidatan wa amala, katika yale waliokuwa wanaitakidi ya dini, yani katika aqida, wa amala, na matendo ya kiibada, matendo ya dini waliokuwa wakiyafanya. Kwa ni wajibu kusimama katika mipaka ile waliosimama wao bila kuzidisha wala kupunguza. Liannahum waqafu an ilmin wa basira, kwa sababu wao walisimama katika msingi huo bila kuzidisha wala kupunguza. An ilmin wa basira, wakiwa na ilmu na basira na maarifa, wakiwa na ilmu na maarifa kwamba walichosimamia ndio haki. Na ilmu iliyokusudiwa hapa ilmu alkitabi wa sunna, ni ilmu ya Qur'an na sunna, kwa maana wao Wamesimama katika misingi hiyo kwa kutegemea dalili za Qur'ani na Sunna, na wala sio falsafa, na wala sio falsafa wala rai za watu, bali ni ilmu ya kitabu na sunna. Walau kana fima hadatha ba'dahum khairun lakanu bihi ahra, yani lau kama yali yao bid'a zilizozuka baada yao, ay baada ya masahaba na mtume wao au na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale yaliyozuka baada yao ya kupindisha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake, ya kuzusha akida mbalimbali potofu. Lau kana khairun, lau kana fima hadatha ba'dahum khairun, ingekuwa yaliyotokea baada yao ingekuwa ni kheri, yani hizo bid'a zilizozuka baada yao zingekuwa ni kheri, lakanu bihi ahra, basi wao wangekuwa wamepupia zaidi. Ahra, wangekuwa wamepupia zaidi kufanya kheri hiyo, wao wangekuwa wamepupia zaidi kufanya kheri hiyo, kwa sababu wao walikuwa wanapupia kheri, walikuwa ni watu ambao wanashindana katika kufuata kheri, na walikuwa wakifuata Mtume sallallahu alaihi wasallama katika kila kubwa na dogo. Kwa hiyo ingekuwa uzushi uliozuka wa kuzusha kupindisha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake ingekuwa ni kheri, basi wangeipupia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wala wasingeiacha. Yani wangefanya ta'wil, wangefanya tahrif, wangepindisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzitoa katika maana yake iliyokuwa ya dhahir na kuzipeleka katika maana ambazo wanaona ni sahihi, kumbe ni tahrif, ni maana batila, ni maani batila. Naam. Ba
إنما أحدث بعدهم فليس فيه إلا مخالفة هديهم والزهد في سنتهم، وإلا فقد وصفوا من الدين ما يشفي وفيه بما يكفي.
Watakallamu fi bima yakfi. Naam. Asema inma uhditha ba'dahum, hakika yaliyozushwa baada yao, yani bid'a zilizozushwa baada yao. Na bid'a zilizozushwa baada yao ni bid'a zote, hakuna bid'a iliyokuwepo kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam abada. Na ndio maana hapo wamesema baadahum, baada yao, kwa maana hakuna hata sahaba mmoja amezusha bid'a, hakuna hata sahaba mmoja alizusha bid'a. Na madai ya kusema kwamba sahabi Jalil Uthman bin Affan amezusha bid'a ya adhana ya kwanza ya swala ya Ijumaa, haya madai ni bid'a. Wanaozusha haya madai hajawira ni bid'a, kama alivyosema Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, kwamba anasema Uthman amezusha bid'a, yeye ndio amefanya bid'a. Idhan madai yao kusema Uthman bin Affan amezusha bid'a, haya madai ni bid'a. Tena wanasema bid'a dhalla, bid'a bid'a mama, na mwenye kuifanya bid'a hiyo anakuwa mtu wa bid'a, anabidiishwa. Nasallallahu salama wal afia. Hadha alqawl khatir jiddan, haya maneno ni hatari sana, lakini yakulun, wanasema na wanaitakidi hivi. Hakuna hata sahaba mmoja amezusha bid'a abadan. Kwa hiyo bid'a zote zilizuka baada ya masahaba, na albid'a tanqasimu ila qismain, bid'a zinagawanyika mafungu mawili. Fungu la kwanza albid'a alkufriya, bid'a za ukafiri, bid'a albid'atu alkufriya, bid'a za ukafiri, yani kwamba mwenye kufanya hiyo bid'a amefanya ukafiri.
Na ama kumkufurisha fulani minan nas, fulani bin fulani, kwa sababu amefanya hiyo bid'a, lazima masharti yapatikane na vizuizi viondoke, ikiwemo kumuondoshea, kumsimamishia hoja, na miongoni mwa vizuizi kuwa na shubha na ta'wil batil, na kuwa na ta'wil lakini batil. Hivi ni katika vizuizi vinavyozuia kumkufurisha mtu mmoja mmoja, lakini vitendo anavyofanya ni bid'a ya ukafiri. Lakini sasa kumkufurisha fulani bin fulani kwamba ni kafiri inahitaji masharti yatimie. Mfano kusema al-Qur'an makhluq, Qur'an imeumbwa, hadha al-qawlu kufrun, hii qaul ni kufr, hii qaul ni kufrun, bal al-Qur'an kalamullah, Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala sio kiumbe. Vipi Allah subhanahu wa ta'ala ataumba maneno yake? Ataumba? Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, walaysa makhluqa. Lakini fulani minan nas, fulani bin fulani amesema Qur'an makhluq ni kafir, la, mpaka asimamishwe hoja na vizondoke vizuizi, kwa sababu ana shubha na ta'wil ala kadha. Ndio maana ahli ilmi hawajakufurisha Mu'tazila mtu mmoja mmoja kwamba fulani min nas Mu'tazili kafir, la, kwa sababu wana ta'wil batil, wana shubha. Hakadha Ashaira biljumla, la, lakin hii aqida ni kufru billahi azza wa jalla. Na mfano aqida kama hizi ambazo ni kufru. Kwa hiyo kusema al-Quran makhluqun kufr, was-sahih bal alladhi yajibu i'tiqadu sahih, na ambalo ni wajibu kuitakidi kwamba Quran kalamullah, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ahadun min al-mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Ikiwa mmoja katika washirikina atahitaji mumpe amani, mumpe mkataba wa amani, umlinde, umchukulie dhamana, yani kama mko katika vita akarejea mshirikina kwa Uislamu akataka amani, faajirhu, mpeni, hatta yasmaa kalam Allah, mpaka asikie maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakusema hatta yasmaa makhluq Allah, hatta yasmaa kalam Allah, mpaka asikie maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ay Qur'an. Kwa Qur'an ni maneno ya Allah wala sio kiumbe. Wahakadha bid'a ar-Rafidha kumkufurisha Aisha, Abu Bakar au Umar, wakufurisha hawa masahaba ni kufru, wakufurisha hawa masahaba ni kufru billahi azza wa jalla. Wakadhalik kumtuhumu Bibi Aisha radhiallahu anha kwa mambo maovu ni kufrun billahi azza wa jalla. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaipinga Qur'ani iliyokuja kumsafisha Aisha radhiallahu anha. Idhan kufrun billahi azza wa jalla. Na kuwakufurisha hawa masahaba pia ni kufru, kwa sababu anapinga tazkia ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowasifu katika Qur'an. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara, na aya zingine was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu, mpaka mwisho wa ayat. Kwa hiyo kuna albid'a alkufriya, na kama vile kuomba maiti, kuomba maiti hii ni bid'a kufriya na ni shirki wakati huo, badala ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuomba maiti.
Bid'a kufriya wa ghairi dhalika min albid'a, na bid'a nyingine nyingi. Na kuna aina ya pili ya bid'a, albid'a alfisqiyya, albid'a alfisqiyya, bid'a za ufasiq ambazo hazijafika kiwango cha ukafiri. Bid'a za ufasiq ambazo hazijafika kiwango cha ukafiri, kama vile al-adhkaru jamaiya baada as-salawat fi al-masjid, kama vile dhikri za jamaa msikitini baada ya swala, tukaleta dhikri za jamaa. Hii ni bid'a fisqiya. Au kama vile al-ihtifal bil maulid an-nabawi, kusherehekea maulid ni bid'a al-fisqiya, ni bid'a al-fisqiya, isipokuwa wakifanya mambo ya ushirikina ndani yake ndio inageuka inakuwa kwa yale waliyofanya wanakuwa wamefanya kufrun. Kwa hiyo wakifanya istighatha bighairi llah, wakiwa wanataka msaada kwa asiyekuwa Allah, au isti'ana katika dua hizo, au wakamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallama sifa za uungu, watakuwa wamefanya kufru, fanya shirk akbar. Naam. Kwa hizi ndio anwaa albid'a, aina za bid'a. Kwa hiyo hizi zote zimezuka baada ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali bid'a zilizozuka mwisho mwisho wa kipindi cha masahaba au wakati masahaba wapo, masahaba walizikataa na kuzikemea bid'a hizo na kupigana nazo. Ali bin Abi Talib kwanza, Uthman bin Affan alipambana na makhawarij, hakadha Ali bin Abi Talib pambana na makhawarij na mashia, pambana nao. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma alijitakasa kabisa na Qadaria walivyozuka Basra au Kufa, Basra au Kufa, alijitakasa nao, kawaambia akhbiruhum anni bari'un minhum, waambieni kwamba mimi nimejitakasa nao na wao wamekaa mbali na mimi, kwa maana au kama qala au kama alivyosema, kwa maana amejitakasa nao, na akawatahadharisha watu kuhusu kundi la Qadaria linalokataa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi na matendo yetu, linakataa hivyo. Kundi la bid'a na mengineo mengi yaliyozuka. Kwa bid'a ni ile iliyozushwa na watu na ambao si katika dini baada ya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana masahaba wao hawakuzusha bid'a. Naam, anasema inma uhditha ba'dahum, hakika yaliyozushwa baada yao, falaisa fihi illa mukhalafatu hadihi, hakuna katika huo uzushi isipokuwa ni kukhalif mwenendo wa hao masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kukhalif mwenendo wa masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wazuhdu fi sunnatihim, na kujiweka mbali na sunna zao, na kujiepusha na sunna zao, au na kuzikataa sunna zao. Tazhad bishay, yani kama vile kitu ukitaki unakikataa, kujiweka mbali nacho, kujiepusha nacho. Wa illa, kinyume chake, faqad wasafu min ad-dini ma yashfi, kwamba hawa masahaba wameielezea dini. Wasafu min ad-din, wameielezea dini, kwa maana wameifundisha dini, ma yashfi, kwa kiwango kinachoponya nyoyo za watu. Wameelezea dini vya kutosha kwa kiwango cha kuponya nyoyo za watu, hawahitaji ziada.
Watakallamu fihi bima yakfi, na wamezungumza katika dini hii kwa kuisherehesha na kutoa fatawa mbalimbali, bima yakfi, kwa kiwango kinachotosheleza kabisa, kuhitaji ziada baada ya hapo inatosha. Wewe ziada unayoileta unaidhuru nafsi yako. Ziada unaileta katika dini hii huidhuru isipokuwa nafsi yako. Taib Sheikh, sasa mbona kuna mambo na maana sasa watu maulama hawajitahidi, mbona vitabu vinatungwa? Maulama wanajitahidi kufanya istinbat, kutoa faida kutoka katika maneno, kutoka katika Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maulama wakisoma jambo, mfano wanataka kutoa fatwa jambo fulani, wanaangalia wameandika nini masahaba, wamesema, amesema nini Allah katika Qur'an na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vipi wameelewa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vipi walivyosherehesha matabi'in na maulama wakubwa, halafu wao wanapita kama walivyoelekeza wale. Kwa kuna misingi katika dini, kama jambo hilo halijatajwa katika Qur'ani au Sunna, kuna misingi imewekwa, kama vile qiyas, kufanya qiyas kwamba jambo halijatajwa katika Qur'ani na Sunna, lakini ni jambo gani ambalo linashirikiana katika baadhi ya vitu, alafu ule ushirika ule ndio ukasababisha lile jambo kupewa hukumu. Ule ushirika ule ndio ukaleta hukumu, ni jambo gani? Kwa hiyo yale yaliyotajwa katika Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakayokuja baadaye yanapata qiyas. Maulama kama hayamo katika Qur'ani na Sunna, basi hurejea yale ambayo hufanana nayo, uangalia ambayo illa zinafanana, alafu huunganishiwa hukumu. Kwa hiyo hawajatoka nje ya misingi ile ile, misingi ni ile ile na hawajazidisha. Ama mtu ambaye atatoa fatwa kwa mujarrad wa akili yake bila kuangalia kurudisha jambo hilo katika masaili yaliyotangulia ambayo yashazungumzwa, huyo atakuwa amefanya makosa. Na hao ndio watu wa falsafa na rai. Bali hata vikiandikwa vitabu vinaandikwa katika mlolongo huo. Vitabu vinaandika kwa kusherehesha, vinaandikwa kwa kusherehesha yale yaliyopita, na yakija mapya huunganishiwa kihukumu kwenye yale yaliyopita. Naam, iqra.
جيم. إن من الناس من قصر في اتباعهم فكان جافيا، ومن الناس من تجاوزهم فكان غاليا، والصراط المستقيم ما بين الغلو والتقصير.
Inna minan nas, hakika wako miongoni mwa watu, man qassara fi ittiba'ihim, kuna miongoni mwa watu wamezembea katika kuwafuata masahaba. Man qassara, wako waliozembea, waliopunja, fi ittiba'ihim, katika haki ya kuwafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, wamepunja hiyo haki na kuzembea. Fakana jafian, mtu huyo akawa ni jaf, akawa na ukakasi, akawa amepunguza. Wa minan nas man tajawazahum fakana ghaliyan, na wako watu ambao waliwavuka hao masahaba wakawavuka, yani Wakazidisha, wakaambiwa tuitakidi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ni Rasulullah, ni mtume wa Allah, lakini huwa basharun kalbashar, ni mtu kama watu wengine, lakini ana cheo cha utume. Tofauti yake na sisi ni cheo cha utume, cheo cha unabii na utume, lakini kimaumbile ni basharun kalbashar, ni mtu kama watu wengine. Ama wenye ghuluu katika baadhi ya sufia wanasema huwa basharun la kalbashar, ni mtu lakini si kama watu wengine, yaani maumbile yake, wakikusudia kwamba si binadamu wa kawaida kimaumbile. Wa hadha amrun khatir, jambo la hatari hili, jambo la hatari, kwa sababu Manasara walianza hivyo hivyo na mpaka wakasarih, wakasema wazi kwamba Isa ibnun lillah, Isa sio mwanadamu wa kawaida bali ni mtoto wa Allah. Kwa hiyo kusema Muhammad sallallahu alaihi wasallam basharun la kalbashar, hadha khata, kosa la hatari sana. Kwa hiyo unaona hao wamefanya ghuluu hapa, hao wamefanya ghuluu, bali tumeambiwa tuwafanyie ihtiramu ulama, tuwaheshimu maulama, tuwaheshimu maulama katika haki. Tunachukua zile haki, walipokosea tunaacha waliokosea, tukiwadiriki tunawazindua, wama ila dhalik. Amma sufia la, fahum ghalau fi ulamaihi, wamefanya ghuluu katika mashekhe zao, wakawa wanakaribia kuwasujudia. Mtu akienda kumsalimia shekhe anainama mpaka anakaribia kumsujudia, bal baadhi ya maeneo anasujudu sujudia miguu ya shekhe, anaisujudia kabisa, au anaenda kusujudu mbele yake, anamsalimia shekhe. Sasa hivi utandawazi, dunia imetanuka, utandawazi, unaona kuna video zinaenezwa, mtu anamsujudia shekhe wake. Hadha ghulu, nasallallahu salama wal afia. Hapo bado hajafa, akifa ndio usiseme, atachukulia, atazikwa msikitini, wataanza kumuomba, watamlilia shida. Hii ndio ghulu. Kwa hiyo hii ni tajawuzul had, huku ni kuvuka kiwango cha kisheria kilichowekwa. Kiwango cha kisheria ni kumheshimu shekhe kama shekhe, na wala si kumfanya kama ana sehemu ya uungu abadan. La yajuzu hadha, hiyo haijuzu hata kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumsujudia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumuomba akiwa kaburini, la yajuzu, haijuzu kumuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala kuomba kwa cheo chake, bijahika sallallahu bijahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hii haijuzu, bal hii ni bid'a, tawassul ya bid'a. Idhan hii ndio ghulu. Ndio maana akasema wa minan nasi man tajawazahum fakana ghaliyan, wako watu ambao wamewavuka hao masahaba katika kiwango walichoitakidi wao, mienendo walioenda wao, fakana ghaliyan, mtu wa namna hiyo akawa amefanya ghulu. Wasiratu almustaqim ma baina alghuluwi wattaqsir, ma baina alghuluwi wattaqsir, na njia iliyonyoka ya sawa ambayo inahitajika kufuatwa, ma baina alghuluwi wattaqsir, ni ile njia ambayo iko kati ya ghulu na kati ya taksir, kati ya ghulu na jafaa, hapa katikati hii njia. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa ni wasatun, wako kati kwa kati, si wenye kupunguza, wenye kufanya taksir, wala si wenye ghulu, kama ghulu ya sufia mfano. Ahlus Sunna wal Jamaa wanawafanyia ihtiramu ulama, wala hawadharau maulama wa dini.
Ahlus Sunna wal Jamaa salafiyin hawadharau, wanawaheshimu maulama wa kisalaf wanaoshikamana na sunna na taa, wanaheshimu. Ama waliofanya taksir katika upande huu ni watu wa falsafa, wanawadharau maulama wa dini na wanahesabu kwamba hawa sio maulama, wanasema ni madarawish, madarwish. Idhan haulai qassar, hawa wamefanya taksir, wamepunja, wamepunguza, wamedharau. Ahlus Sunna la, tunaheshimu maulama. Asufia wao hawaja wadharau maulama wao, bali wamewafanyia ghuluwu na kuwasujudia na kuwaomba baada ya kufa na kuwazika misikitini. Wao wamefanya ghulu. Ahlus Sunna jamaa wasat, au kati kwa kati, kwa wasat, kati ya makhawarij na murji'a, kati ya makhawarij na murji'a kuhusiana na murtakibul kabira, mtu ambaye muislamu ambaye anafanya madhambi makubwa asiyokuwa shirki. Yani muislamu anaswali lakini akaingia katika baadhi ya madhambi makubwa asiyokuwa shirki kama vile riba na mfano wake. Murji'a wamefanya taksir katika haki yake, wanasema huyu ni mu'minun kamilul iman, huyu ni mu'min aliyekamilika iman, hana tofauti na Abi Bakar na Umar na mitume, hana tofauti, hata kama anazini, hata kama anakunywa pombe, hata kama hadha ghalat, haya ni makosa. Makhawarij wanasema huyu murtakibul kabira, huyu ni kafir na akifa motoni milele, huyu ni kafir wala na akifa ni motoni milele. Ahlus Sunna wal Jamaa hawako kama Murji'a wala hawako kama makhawarij, wako kati kwa kati. Wanasema mwenye kufanya madhambi makubwa ni Muislamu. Tofauti yao na Murji'a ni kwamba huyu ni Muislamu naqisul iman, ni Muislamu ambaye imani yake imepungua, kwa hiyo sio kamilu iman, hajakamilika iman kama wanavyosema hao Murji'a. Kwa hiyo ni fasik huyo, hawezi akafanana na Abu Bakar na Umar na Uthman abadan, wala bal ikiwa hawezi kufanana na hao atafanana na manabii. Kwa hiyo huyu inda ahli sunna ni muslim, lakini naqisul iman, bal fasik. Ni muslim lakini ni fasik, na imani yake imepungua. Na vile vile ahli sunna hawako sawa na khawarij ambao wamesema huyu ni kafir na akifa motoni milele. Ahli sunna jamaa hawasemi kama makhawarij. Ahli sunna hawamkufurishi murtakibul kabira, wanasema ni muslimun fasik au naqisul iman, muislamu ambaye amepungua imani, wala sio kafiri. Kwa unaona ahli sunna hapa wako kati ya hawa na hawa, na akifa yuko chini ya matashi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inshaa adhabah, akitaka atamwadhibu, wa inshaa ghafara lah, na akitaka atamsamehe. Wa in adhabahu, na akimwadhibu, fala yukhalladu fi nnar, hakai motoni milele. Ama khawarij akimwadhibu anakaa motoni milele, sio akimwadhibu, bali wanasema akifa ana madhambi makubwa hajatubu, huyu lazima aingie motoni milele, wanasema lazima. Murji'a wanasema akifa hata kama na madhambi lazima aingie peponi. Ahlusunna hatusemi lazima aingie peponi wala lazima aingie motoni, na wala hatusemi anakaa motoni milele.
Tunasema yuko chini ya matashi ya Allah. Kwa tuko wasat baina hawa na hawa. Tunasema yuko chini ya matashi ya Allah, kitaka anamsamehe, kitaka anamwadhibu, na akimwadhibu hakai motoni milele. Sio kama Khawarij wanasema akimwadhibu anakaa motoni milele, bali akimwadhibu hakai motoni milele, ataadhibiwa kwa kadri ya madhambi yake, lakini hatujui miaka mingapi. Kama utaikadiria kwa miaka ya duniani hujui milioni, trilioni, bilioni ngapi, hujui. Kwa hiyo tabihu hii sio maana yake kwamba ni kuyadogesha maasi, la, lakini tofauti na kafiri ambaye hana matarajio ya kutoka asla, ambaye amekufa katika kufuru hana matarajio ya kutoka. Ama Muislam aliyekufa katika tauhid bila kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, huyu akiingia motoni na matarajio ya kutoka, bali atatoka. Naam, kama ilivyothibiti riwaya mbalimbali. Naam, anasema والصراط المستقيم ما بين الغلو والتقصير. إذن الصراط المستقيم معناه ndio njia ya ahli sunna wal jamaa. الصراط المستقيم أي الصراط المستقيم الذي هو صراط أهل السنة والجماعة، الذي هو صراط أهل السنة والجماعة. Ndio njia ahli sunna wal jamaa, ni njia ya wasat, ni njia ya kati kwa kati, wasatia. واضح؟ نعم، اقرأ.
الثالثة من أقوال تابع التابعين. قال الأوزاعي عبد الرحمن بن عمرو المتوفى سنة 57 بعد 100 هجرية: عليك بآثار من سلفك، إلزم طريقة الصحابة والتابعين لهم بإحسان، لأنها مبنية على الكتاب والسنة، وإن رفضك الناس أبعدوك واجتنبوك، وإياك وآراء الرجال، احذر آراء الرجال، وهي ما قيل بمجرد الرأي من غير استناد إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. وإن زخرفوه جملوا اللفظ وحسنوه، فإن الباطل لا يعود حقا بزخرفته وتحسينه.
نعم، من أقوال تابعي التابعين، katika maneno ya waliofuata matabi'in, katika maneno yao yanayohamasisha kushikamana na sunna na kutahadhari na bid'a, kama tulivyosoma katika matn, ni maneno ya Abu Amr al-Auza'i rahimahullah pale aliposema alaika biathari man salafa wa in rafadhaka an-nasu, shikamana athari za waliotangulia ay masalaf, hata kama watu watakukataa. Wa iyaka wa araa ar-rijal, najiepushe na rai za watu zisizokuwa na dalili yoyote. Wa in zakharafuhu laka bilqawl, hata kama rai hizo watazipamba kwa maneno, jiepushe nazo rai zisizokuwa na dalili. Kwa hapa anasema qala al-Auza'i Abdurrahman bin Amr al-mutawaffa sanata 157. Abu Amr asema al-Auza'i, asema Abdurrahman bin Amr kufa mwaka 157, anasema alayka bi athari man salaf, shikamana na athar ay nyendo za waliotangulia, kwa maana ilzam tariqata as-sahaba, shikamana na njia ya masahaba, watabi'ina lahum biihsan, na wale waliowafuata kwa wema, shikamana na njia yao. Liannaha mabniyatun ala alkitabi was-sunnah, kwa sababu njia yao imejengwa, imesimama, imejengwa katika kitabu na sunna. Wa in rafadhaka an-nas, hata kama watakukataa watu, ay abaduka wajtanabuka, hata kama watu watakuweka mbali na wakajitenga na wewe.
Wewe achana nao. Wa iyyaka wa araa ar-rijal, na jiepushe na rai za watu, falsafa. Ndio maana hakuna jambo baya kama falsafa kwenye dini, jambo la hatari sana. Asema ihdhar araa ar-rijal, tahadhari rai za watu. وهي ما قيل بمجرد الرأي من غير استناد إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Na hizo rai zinazokusudiwa hapa ni zile ambazo qila zimesemwa bimujarradi rai, yani kwa rai tu isiyokuwa yani zimesemwa kwa rai tupu, rai tupu, min ghairi istinadin, isiyotegemea ila kitabillah, kitabu cha Allah, sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni rai tu ya mtu kaamua katika akili yake, wala rai hiyo hajajenga kwa mujibu wa Qur'ani wala sunna. La. Wa in zakhrafuhu, hata kama rai hiyo wataipamba. Wa in zakhrafuhu, hata kama rai hiyo wataipamba. Jammalu lafdha wa hassanuhu, hata kama wataitengeneza lafdhi vizuri wakaifanya ni nzuri. At-tajmil ni kukipamba kitu, tajmilu alwajhi, kuupamba uso, fa tajmil. Kwa hiyo jammalu lafdha wa hassanuhu, kama wataipamba lafdhi wa hassanuhu, na wakaitoa kwa ubora, kwa sababu kuna watu ni mafasaha bwana. Akiwa fasaha kwenye dini alhamdulillah, akiwa fasaha kwenye batil, nasallallahu salama wal afia, tapoteza watu balaa. Fa inna albatila la yaudu haqqan bizakhrafatihi wa tahsinihi, kwa hakika batil haiwezi ikarudi kuwa haki. La yaudu haqqan, hairudi kuwa haki, bizakhrafatihi wa tahsinihi, eti kwa sababu ya kuipamba na kuitengeneza vizuri ndio ile batil ikawa haki. Haiwezekani. Batil la yaudu haqqan bizakhrafatihi, batil haiwi haki eti kwa kuipamba, wa tahsinihi, na kuitengeneza vizuri kwa maneno mazuri, ukaitoa kwa maneno mazuri ukadhani eti itakuwa haki. La, ni batil, ni batil. Idhan watu wa falsafa maneno yoyote atakayoongea ni batil katika dini hii na kuyanasibu, sababu watu wa falsafa, kuna watu wa falsafa wa aina mbalimbali. Makusudia hapa ni watu wa falsafa katika dini, wanaiongea dini ya Allah kwa falsafa, kwa rai zao na akili zao, na kuweka vipimo vya mafalasifa waliotangulia, hatimaye na kupindisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawakupindisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake, waliopindisha katika Jahamia na Mu'tazila, Ashaira na wengineo, Maturidia na wengineo, isipokuwa baada ya kuzuka falsafa. Falsafa ndio sababu ya kupindisha majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio sababu ya kupatikana Majahmia, Mu'tazila, Ashaira, Maturidia na wengineo. Sababu yake ni falsafa. Na falsafa ilianza baada ya kutarujumiwa vitabu vya Wayunani katika ulimwengu wa Kiislamu. Ikaonekana vile vitabu vina ilmu, lakini ni falsafa. Watu wakaghurika na vile vitabu, wakaona wanaosoma Qur'ani na Sunna ni madarueshi. Wakasoma vile vitabu ambavyo vilikuwa na falsafa za watu makafiri kabisa, kina Aristo na wengineo. Kwa hiyo wakachukua zile falsafa na kuanza kuijadili dini ya Allah kwa falsafa. Sasa ndio wakaanza kupindisha katika sifa za Allah kwamba hii haingii akilini, Mpaka wakaweka kanuni yao kwamba idha taarada al-aql wan-naql fa innahu yuqaddamu al-aql ala an-naql. Nasallallahu salama. Kwamba zikigongana akili na dalili, akili na aya, aya inasema hivi, akili yako inakataa. Zikigongana basi unatanguliza akili yako na unaachana na hiyo aya. Hii ni kanuni ya watu wa falsafa na wanatembea nayo. To hiyo aya unaifanyaje? Unasema unaitafuta tafsiri nyingine tu unabandika hapo. Ndio sababu ya kupindisha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala istawa ala arshi. Anasema vipi yuko juu ya arshi yake? Vipi? Akili yangu haikubali. Kwa hiyo ashakataa akili yake haikubali. Sasa yeye unasemaje? Hii istawa hii, tafuta maana nyingine unaweka hapo, unasema majazi tu unaweka, yani unazua tu, akili tu, akili yake tu imemtuma kufanya hivyo, falsafa. Na kama tunavyosema hizi falsafa zinatoka kwa usiokuwa Uislamu, Mayunani ndio wameleta hizi falsafa katika Uislamu. Kwa wakaingia katika falsafa na kumjadili mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakajadili dhati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa falsafa tu, akili yangu, mpaka wamefika wakakataa kuwepo Allah Subhanahu wa Ta'ala wengine, wakasema hakuna kitu kinaitwa Allah, bali kuna kitu kinaitwa al-illatul fa'ila. Unaona, wanazidi tu, kila wanapozidi wanazama tu, wanazama mpaka wakakataa uumbaji, kwamba kuna uumbaji. Falsafa. Kwa hiyo falsafa ni hatari sana. Dini haisomi kwa falsafa wala kwa rai za watu, inasomwa kwa Qur'an na Sunna ala fahmi salafi salih. Ukishatoka tu hapo lazima uanguke. Na jamiu firaqil bid'a, makundi yote ya bid'a yote yote yana sehemu katika falsafa, na ndio maana wana bid'a, wana sehemu katika falsafa yote, wana sehemu katika falsafa. As-salafiyuna faqat ma indahum falsafa, Ahlus-sunna jamaa salafiyin ndio ambao hawana falsafa basi, lakini wote waliobaki wana sehemu ya falsafa ya kutumia akili zao katika dini. Si Ikhwanul Muslimun, si nani, si nani, si Mu'tazila, wote wana falsafa.
وقال محمد بن عبد الرحمن الأدرمي
Al-Adhrami wa qila Al-Adhrami
لرجل تكلم ببدعة ودعا الناس إليها، هل عملها رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر وعثمان وعلي أو لم يعملوها؟ قال أو لم يعلموها؟
لم يعلموه.
قال لم يعلموها. قال فشيء لم يعلمه هؤلاء أعلمته أنت؟ قال الرجل فإني أقول قد علموها. قال أفوسعهم؟ قال أفوسعهم ألا يتكلموا به ولا يدعو الناس إليه أم لم يسعهم؟ قال بلى وسعهم. قال فشيء وسع رسول الله صلى الله عليه وسلم وخلفاءه لا يسعك أنت. فانقطع الرجل. فقال الخليفة وكان حاضرا لا وسع الله على ما لم يسعه ما وسعهم، وهكذا من لم يسعه ما وسع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه والتابعين لهم بإحسان والأئمة من بعدهم والراسخين في العلم من تلاوة آيات الصفات وقراءة أخبارها وإمرارها كما جاءت فلا وسع الله عليه.
Naam. Namba 10 ni moja katika dalili au katika athar zinazohimiza kushikamana na sunna na kutahadhari na bid'a. Naam. Anasema hii namba 10, Moja katika dalili zinazohamasisha kushikamana na sunna na kujiepusha na bid'a. Hapa Sheikh Muhammad ibn Abdurrahman al-Azrami, qila al-Azrami بالذال, al-Azrami, وقيل الأذرمي بدون المد, الآذرمي أو الأذرمي. Qala lirajulin, alimwambia mtu mmoja, takallama bibid'atin, ambaye amezungumza bid'a, maneno ya bid'a, wadaa nnasa ilaiha, na akawalingania watu katika hii bid'a. Huyo Muhammad al-Azrami ni katika, kama ilivyokuja katika Tarikh Baghdad ya Al-Khatib rahimahullah, kwamba huyu ni Ahmad bin Abi Duad ambaye alikuwa ni alim wa ki'tizal, alikuwa akieneza bid'a ya i'tizal, na khalifa aliyetajwa huku chini ni Alwathiqu Billah, kama ilivyokuja kwamba ni Alwathiqu Billah, kwamba kipindi cha utawala wa Abbasiya inajulikana kwamba Khalifa Ma'mun alimakinisha Mu'tazila na akalazimisha watu kusema kwamba Qur'ani makhluq, ikiwemo na alilazimisha maulama ikiwemo Imam Ahmad, lakini Imam Ahmad alikataa kujibu maneno hayo abadan, alikataa. Baadhi ya maulama walisema, lakini kidhahir katika mdomo, lakini nyoyo zao zikawa tofauti. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wakiwa wametolea dalili hiyo kwamba amesema kwa ikrah, huku nyoyo zao zikiwa zinaamini kinyume. Isipokuwa Imam Ahmad hajakubali hata kusema katika mdomo, hajakubali, akiamini na sio akiamini, ndio hakika wenyewe kwamba yeye alikuwa umma unamwangalia yeye, ilikuwa ni kudwa katika umma. Akisema yeye, wako watu wengi wanaweza katetereka. Kwa akakatana, akaadhibiwa, akafungwa, kachapwa, kafanya nini, kaadhibiwa kwa sababu ya kulazimishwa kusema Al-Qur'an makhluq, kauli ya kufuru. Na dola ikawa inanusuru itizal, madhhabu ya Mu'tazila. Kwa hiyo Ahmad bin Abi Duad alikuwa ni shekhe wa kibid'a ambaye alikuwa anaweka minakasha mbele ya khalifa na maulama wa sunna. Miongoni mwa mnakasha ni huo mnakasha ambao ulijiri kati yake ni Muhammad al-Azrami. Kwa hiyo miongoni mwa yaliyojiri katika mnakasha huu, miongoni mwa yaliyojiri mbele ya khalifa Al-Wathiq Billah, na kila kwamba mnakasha huu ndio uliombadilisha Al-Wathiq Billah kuacha mwisho mwisho kuacha hii kila kwamba aliacha hii kusema kwamba Qur'an makhluq, hiyo makala hii aqida kusema Qur'an makhluq, alitubu kwa sababu ya mnakasha huu, qila, wallahu a'lam. Kwa hiyo katika munakasha yaliyojiri, Al-Adhrami alimuuliza, hal alimaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali au lam ya'lamuha? Je, hiyo bid'a unayoizusha unayoeneza wewe ya kusema kwamba Qur'ani makhluq, Qur'ani ni kiumbe, alijua Mtume sallallahu alayhi wasallama na Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, au lam ya'lamuha, au hawakuijua hiyo bid'a? Swali la mtego, swali zuri. Angalia alichojibu, akasema lam ya'lamuha, hawakuijua. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallama na Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali hawakuijua hiyo bid'a. Yani sahihi, hawakuijua sahihi. Maana kashaingia kwenye mtego na uhalisia kwamba hawakuijua. Wakati Allah amesema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, leo nimekukomesheni dini yenu. Sasa hii ila kama hawakuijua maana jipya hili halikuwepo. Akamwambia Al-Adhrami akamjibu akamwambia, qala, akasema fa shay'un lam ya'lamuhu haula'i a'limtahu anta, fa shay'un lam ya'lamuhu haula'i a'limtahu anta, kitu ambacho hao Mtume na masahaba hawakukijua wewe umekijua, umekijuaje? Kwa maana ni kitu kimezuka, wewe umekijuaje kama hakijazuka? Kimezuka. Qala ar-rajul, akasema yule mtu, fa inni aqul, na mimi sasa mimi nasema kad alimuha, wameyajua, wameijua hiyo bid'a, wameijua hiyo bid'a. Kabadilisha maneno, wameijua hiyo bid'a. Qala, akasema Abdurrahman al-Adhrami, Muhammad al-Adhrami anasema afawasi'ahum alla yatakallamu bihi wala yad'u an-nasa ilayhi am lam yas'ahu, hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake kama walijua hiyo bid'a, je, walikuwa na uwezo, yani walikuwa na uwezo wa kutoizungumza hiyo bid'a? Yani walikuwa na uwezo wa kutoizungumza, kwa maana walikuwa na uwezo wa kuzungumza lakini hawakuizungumza. Wala yad'u an-nasa ilayhi am lam yas'ahu, yani walikuwa na uwezo wa kuizungumza lakini hawakuizungumza. Wala yad'u an-nasa ilayhi, na wala hawakuwalingania watu. Am lam yas'ahum, au walikuwa hawana uwezo huo. Kwa maana walikuwa na uwezo wa kuizungumza na kuwalingania watu, au hawakuwa na uwezo huo. Qala, akasema bala wasi'ahum, akasema walikuwa na uwezo huo. Qala, akasema Al-Adhrami kumwambia fa shay'un wasi'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa khulafa'ahu la yas'uka anta, kitu ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam alikinyamazia hakukifanya na masahaba wake hawakukifanya, la yasauka anta, haikutoshi wewe hiyo, kwamba na wewe ukanyamaza usikifanye. Fanqata'a ar-rajulu, yule mtu akakatikiwa na hoja akanyamaza. Kitu ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallama alikiacha, alikuwa na uwezo wa kukifanya lakini akakiacha, hakulingania watu wala makhalifa wake hawakulingania. Wewe haikutoshi hiyo na wewe ukakiacha? Kwa maana kwa nini umezusha lako hili? Akawa hana hoja. Anasema faqala al-khalifa, na akasema sasa khalifa, wa kana hadhira, na alikuwa amehudhuria, nao ni alwathiq billah, naye ni alwathiq billah. Wazi? Akasema la wasa'a Allahu ala ma lam yasa'ahu ma wasi'ahu, Allah asimakinishe yule ambaye asimakinishe kwa kile ambacho kwa asimakinishe yule ambaye lam yas'ahu ma wasi'ahum, asimwezeshe yule ambaye hajatosheka na kile walichotosheka nacho masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asimwezeshe, asimakinishe yule ambaye hajatosheka na kile walichotosheka nacho Mtume na masahaba wake. Hadha huwa almaqsud bihadhihi aljumla. Asema وهكذا من لم يسعه ما وسع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه والتابعين لهم بإحسان. Hivyo hivyo yule ambaye hajatosheka na kile ambacho wasi'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kilimtosha Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashaba na masahaba wake, watabi'ina lahum biihsan, na waliofuata kwa wema, wala immati min ba'dihim, na maimamu baada yao, Wasarasikhina. Qala, akasema bala wasi'ahum, akasema walikuwa na uwezo huo. Qala, akasema Al-Adhrami kumwambia fa shay'un wasi'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa khulafa'ahu la yas'uka anta, kitu ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam alikinyamazia, hakukifanya, na masahaba wake hawakukifanya, la yasauka anta, haikutoshi wewe hiyo, kwamba na wewe ukanyamaza usikifanye. Fanqata'a ar-rajulu, yule mtu akakatikiwa na hoja akanyamaza. Kitu ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallama alikiacha, alikuwa na uwezo wa kukifanya lakini akakiacha, hakulingania watu wala makhalifa wake hawakulingania. Wewe haikutoshi hiyo na wewe ukakiacha? Kwa maana kwa nini umezusha lako hili? Akawa hana hoja. Anasema faqala al-khalifa, na akasema sasa khalifa, wa kana hadhira, na alikuwa amehudhuria, nao ni alwathiq billah, naye ni alwathiq billah. Wazi? Akasema la wasa'a Allahu ala ma lam yasa'ahu ma wasi'ahu, Allah asimakinishe yule ambaye asimakinishe kwa kile ambacho kwa asimakinishe yule ambaye lam yas'ahu ma wasi'ahum, asimwezeshe yule ambaye hajatosheka na kile walichotosheka nacho masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asimwezeshe, asimakinishe yule ambaye hajatosheka na kile walichotosheka nacho Mtume na masahaba wake. Hadha huwa almaqsud bihadhihi aljumla. Asema وهكذا من لم يسعه ما وسع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه والتابعين لهم بإحسان. Hivyo hivyo yule ambaye hajatosheka na kile ambacho wasi'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kilimtosha Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashaba na masahaba wake, watabi'ina lahum biihsan, na waliofuata kwa wema, wala immati min ba'dihim, na maimamu baada yao, wasarasikhina fi ilmi, na ahli ilmi, min tilawati ayati sifat, walilotosheleza nalo la kusoma aya za sifa, wa qiraati akhbariha, na kusoma habari zake, wa imrariha, na kuzipitisha hizo aya za sifa, kama jaat, kama zilivyokuja. Fala wasaa Allahu alayhi, basi Allah asimakinishe mtu huyo ambaye hajatosheka na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake kuisoma kwao Qur'an na kuzisoma aya za sifa na kuziamini maana zake za dhahir kama zilivyokuja. Maadamu hajatosheka na hilo, fala wasaa Allahu alayhi, Allah asimmakinishe. Haya ndio maneno ya Muhammad bin Abdurrahman al-Adhrami kumnaqish Ahmad bin Abi Duad, ambaye alikuwa ni adui mkubwa wa ahli sunna wal jamaa. Alifanya munakasha na ulama sunna, alikuwa akiwapoteza makhalifa, ila kwamba Alwathiq billah alitubu kwa sababu ya mnakasha huu, kwa sababu alishindwa mbele yake. Ahmad bin Abi Duad alishindwa mbele yake. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam.